Kenya Kwanza baada ya kusema vyama tanzu vya muungano huo havitalazimishwa kujiunga na chama cha UDA. Rais Ruto alisema hayo wakati wa kikao cha baraza kuu la viongozi wa chama cha UDA katika ukumbi wa Bomas hapa jijini Nairobi. Kikao hicho pia kilipitisha wawakilishi wa wadi wapewe malipo ya uzeeni na wawe na uhuru wa kujiamulia masuala ya fedha. Apple Kamau anatuarifu zaidi.
Pia tunataka idhini yenu ya kwamba tunaweza, kuna wale tulishirikiana na wao katika uchaguzi huu kama Kenya Kwanza. Tunahitaji idhini yenu, tuzungumze na wao, tukubaliane vile tutaenda mbele. Kuna wale wataamua kujiunga na sisi, kuna wale wengine wataamua vile tutashirikiana na wao. Hatuwezi kuwa madikteta tuwaambie lazima mfanye hivi, hapana. Na nimesikia watu wengine wetu hapa wanasema lazima wafanye hii, lazima, hapana.
UDA party was not formed for the sole purpose of forming government. It is a party based on ideology, the bottom-up economic transformation agenda. So this is a party of the future, the party that must live for generations to come. And that is why, Your Excellency, by convening this National Governing Council, is the first step of making sure that this party is strengthened and is a party that will be around not in the next 10 years, not in the next 20 years, but the next century as a party with an ideology.
Symbolically, we are gathered here today because democracy won against a terrifying attempt to slay the voice of the majority of Kenyans. While that is behind us, honorable members of the Council, it is undoubtedly an historical anchor of the success of our party. We must never forget that the UDA inaugurated a paradigm shift in the perceptions and practice of democracy in this country.
Alikuwa kaimu mkurugenzi wa fedha.